Picha za aina mbalimbali zimechorwa katika ukuta huu uliopo mtaa wa Samunge Klokoni katika jiji la kitalii Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Mbali na kuvutia watu, lakini wasanii wanaochora picha hizi wanaeleza kwamba ujumbe wanaotoa kupitia michoro hiyo unalenga kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali.
Picha ina ujumbe kwa sababu ukimwangalia yule babu na yule mjukuu wake kama vile wamekaa katika mazingira ya huzuni. Kipindi kilichopita hapa nyuma ilikuwa ni ilishatokea shida ya albino, wanatafutwa sana kwa mauaji yaliyotokea. Kwa hiyo ni kama vile tuwakinge, tuwalinde, tuwajali, tuwathamini.
Kwa mfano umechora labda simba au umechora labda mtu, yule mtu umemchora kwa nini? Yule mtu anawakilisha nini? Yule mtu ni nani? Huyu mnyama ni umemchora ni mnyama wa aina gani na anafanya nini? Kwa unakuta kila kitu kinakuwa na ujumbe kwenye jamii.
Kama ilivyo kwa sanaa za nyimbo, maigizo na vichekesho, uchoraji pia unavutia watu wengi zaidi na hufundisha. Kwa mfano, katika ukuta huu picha zilizochorwa zinatoa ujumbe wa aina tofauti kama vile kutowatenga watu wenye ulemavu wa ngozi, kuwajali wazee na kuenzi tamaduni za Kiafrika.
Mi naona serikali iwasapoti wachoraji kwa sababu wanaopita hapa barabarani ni wengi, kama vile watu wanaokuja masokoni, magari, kila mtu anapita anaangalia. Kwa hiyo mi naona serikali iwasaidie.
Hizi picha nikiziangalia kwa kweli, mtu kama mimi naona kwamba ni kama vile yani ni upendo tu. Kwa mfano kama huyu albino na huyu mzee hapa jinsi alivyombeba, eh? Ukiangalia hapo unaangalia kweli kwamba watu hawatakiwi kuwatenga watu kama hao.
Mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, mauaji ya wazee kwa imani za kishirikina na wazee kutelekezwa na watoto wao ni matukio ambayo yamewahi kuripotiwa nchini Tanzania, lakini kupitia sanaa ya uchoraji, wasanii wanasema kwamba wanaweza kufikisha ujumbe wa kuibadilisha jamii.